E bwana, kama kawa kama dawa, ni mwandishi wako hapa Kitunguu Comedy. Leo hii tumekwenda mtaani katika mji anayeishi bwana Mkojani. Mr. Mkojani alikuwa ni mgombea ubunge. Leo hii tunaenda kupiga stori na watu wawili watatu hivi kujua, je, wamemchagua Mkojani vizuri, wamempigia kura vile ipasavyo? E bwana, tunaenda kupiga stori na mtu wa kwanza hapa, usitoke. E bwana, mambo vipi?
Safi safi bra.
Inakuwaje bwana?
Sawa, kwema kabisa.
Mtaani hapa mambo yanasemaje?
Hapa fresh kabisa.
E bwana, tumekuja kupiga stori mbili tatu hivi na bwana Mkojani. Wewe unamzungumziaje mgombea Mkojani?
Ah, Mkojani bana hatumuelewi kabisa.
Kwa sababu gani kusema tumuelewe?
Sisi wana kijiji hiki cha Mapinga hatumuelewi kabisa Mkojani. Mambo mengi kupita maelezo.
Yaani hamumtaki.
Hatumtaka, hatumhitaji kabisa.
E bwana, huyo ni mwembe mmoja amempinga, amemkataa Mr. Mkojani, amesema hamuelewi na hawamtaki. Usisite, twende ukapiga stori mwana mwingine. Inawezekana jamani chuki tu. Nifuate. Inakuwaje mwanangu?
Fresh.
E bwana, wewe tuko kitaa kwenu hapa, tumekuja piga story mbili tatu hivi. Unamzungumziaje Mr. Mkojani akiwa kama akagombea ubunge? Je, anafaa kuwa mbunge kuongoza?
Mr. Mkojani kusema kweli simuelewi katika kijiji hichi cha Mapinga. Haistahili kugewa nafasi ya ubunge kugombania. Kwa hiyo ana mambo mengi simuelewelewi, yani kiasi kwamba tumempinga.
Kwa hiyo Mr. Mkojani hafai kuwa mbunge.
Hafai kuwa mbunge.
E bwana, Kitunguu Comedy hapa anaongea. Huyu mtu wangapi? Mtu wa tatu, wanne, watano hivi anazungumza kwamba Mr. Mkojani hawamtaki kuongoza ubunge katika jimbo hili. Wanampinga kata kata. Wanasema Mkojani haeleweki. E bwana, kama kawa kama dawa, Kitunguu Comedy hapa tumekuja kupiga story na mkewe Mkojani, mbunge mtarajiwa aliyeshindwa katika kura za maoni. So atatueleza amejisikiaje na amepokeaje ili tamko la wananchi kushindwa kupata kura ndugu mume wake Mkojani. Mambo vipi shemeji?
Poa.
Inakuwaje?
Safi.
E bwana, wewe umepokeaje ili jambo la mume wako kushindwa katika kura za maoni?
Ah, kiukweli ndugu yangu, kilichoniuma mimi, wamembandua mume wangu mbele yangu.
Wamembandua
kabisa, wamembandua.
E bwana, zake naona kwa nini kashindwa bwana uchaguzi na kwa nini ana jazba kali sana, tumemkuta kafula, kakasirika, kavimba. E bwana, vipi bwana Mkojani?
E bwana, salama ndugu yangu.
Mambo vipi?
E bwana, mambo mabaya kabisa, mambo mabaya, mambo hayafai, yani hayafai kabisa kabisa. Unajua kuna vitu vingine lazima sisi kama wanadamu tuwe tunaoneana huruma. Sisi tunavyojiingiza katika masuala ya kampeni tunatoa pesa nyingi, sijui umeshanielewa. Kitu kilichoniuma, uchaguzi nimekosa, lakini pia nimebanduliwa.
Na
Nakwambiaje? Yaani vijana wa mtaa hawana adabu kabisa. Wamenivizia, wamenibandua. Kwa nini nibanduliwe mimi? Mke wangu anapika pale, niko ndani anakuja kuniita Mkojani tayari ushabanduliwa. Ah! Natoka nje namkuta kabisa mjumbe kashika mlango.
Ina maana Sheikh Mkojani umekubali kubanduliwa mbele ya mke wako?
Ah, yani sijui nisemeje, niseme wamenibandua. Yaani yekije nimebanduliwa, wamebandua. Ah, unajua kilichotokea bwana mwandishi ni kwamba kuna picha nilibandika hapo za kampeni hapa zenye sura yangu hapa nyumbani, walakini vijana walivyokuwa wahuni wamekuja hapa hapa mbele ya mke wangu wakanibandua, wamebandua picha zangu za kampeni. Niko zangu ndani, mke wangu akaniambia Mkojani unabanduliwa. Ai, nikasema nabanduliwa ya Rabbi, nibanduliwe vipi tena mbele ya mke wangu? Ndio nimetoka spidi spidi, nafika kweli na wakuta wajumbe huko mlangoni wako busy wanabandua picha yangu.
Kwa nini ulikubali kubanduliwa mbele ya mkeo?
Basi ndo nasema nimebanduliwa.
Kwa nini wakubandue?
Wewe dogo unamaanisha tofauti sasa.
Wewe mwenyewe umethibitisha. Wajumbe si wajumbe hawa, wamekubandua mbele ya mke wako. Sasa hii ni fedhea.
Bwana picha bana. Hebu rekebisha hapo kwenye uandishi wako wa habari. Nimebanduliwa kwenye picha. Nilibandika picha zangu wakaja wakazibandua. Wani wamezibandua. Hii Kiswahili chake jamani, watu wa BASATA kwa Kiswahili chake tunaekaje kubandua? Kitu kimebandikwa. Wao wamekuja wanabandua kwa makucha yao na ile picha ni ya kwangu. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nalalamika nimebanduliwa mbele ya mke wangu. Picha, understanding, picha kubandua, wamenibandua. Lakini bado najichanganya.
E bwana, huyu ni Mkojani amefua, amekasirika, amebanduliwa mbele ya mke wake.
Tutumie wamechana picha zangu. Hiyo watu wanaweza kanifikiria tofauti. Wamechana picha zangu mbele ya mke wangu. Na mke wangu yule pale. Wamechana picha zangu mbele ya mke wangu.
Hii fedhea shekhe. Wamekubandua mbele ya mke huyo.
Si wewe mwanangu unachukulia tofauti. Hebu njoo bwana. Wewe unachukulia tofauti bwana. Hebu njoo huku.